J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ndo yale ya Chama kipindi kile. Yaani Chama najua tu kwa sababu huko nje hamna mtu, atacheza tu. Amekwenda Young Africans, amekutana ushindani wa namba, sio kwa bahati mbaya au sio kwamba sio bora. Lakini je, wewe na ubora wako ukipewa chance unakwenda kuzalisha nini? Kwa Young Africans hawataki mtu awe abiria kiwanjani. Hawataki mtu awe abiria kwenye timu. Kwamba wewe unasubiri mpaka fulani atoke ndio ukacheze wewe. Kama huwezi kupambania namba, ndio maana Yanga wanapunguza kila msimu, wanaongeza watu, wanapunguza kila msimu, wanaongeza watu. Sawa? Sio kwa bahati mbaya. Kwa vita ya namba kwenye klabu ni muhimu. Timu yoyote ambayo haina vita ya namba kwenye kikosi chake ni ngumu kuchukua ubingwa. Ni ngumu. Timu yoyote ambayo haina vita ya namba kwenye kikosi chake kuchukua ubingwa ni ngumu. Walipata vizuri. Ushindani wa wachezaji kwenye kikosi. Sawa? Kwanza unaamsha utayari wa kila mchezaji, uwajibikaji wa kila mchezaji. Yaani ukizembea hapa huna. Na ndio maana leo unaweza usimuone Kibwana, ila akipewa namba Kibwana mpaka unasahau, hivi Kibwana kumbe kukaa benchi lakini bado hajainoa. Yaani wachezaji wanakuwa kama tupa, wananoana wao kwa wao. Sio kwa kulogana, ila kunoana wao kwa wao. Kwamba nikipata chance nitamuonesha teacher kitu ambacho ninacho. Ndio maana halisi ya wachezaji wanaojitambua, ndio maana halisi ya timu kubwa ambayo inakuwa na squad depth ambayo yani akitoka mtu anaingia mtu. Mfano msimu uliopita, si ndio? Wakati Simba wanaanza msimu walikuwa na Budo Mutale, walikuwa pamoja na Chasambi, walikuwa pamoja na Awesu Awesu, pamoja na Kibu Dennis. Bado Simba ikawa inateseka inapokwenda kushambulia. Alipokuja Elie Mpanzu, kwa sababu ana ubora zaidi yao, akachukua namba mazima. Kuna wakati ulikuwa unatamani umuone Mpanzu aendelee hivyo hivyo, kwa sababu ukiangalia huko nyuma, Mungu nisaidie, anayekuja hana kitu kipya. Maana yake nini? Huo ni msiba. Yaani wana Simba mpaka dakika hii anatoka leo pa Mpanzu anashika kichwa. Usiona na Simba wanawezeka na kutengeneza propaganda ya Elie Mpanzu. Sawa, wanajua ubora wake na wanajua kikosi chao kauka ni kuvae. Kwamba kikosi hiki ilizi ya mganga ikipotea hiyo ukoo wote mnapata laana. Unaelewa vizuri? Kwa ni utofauti. Kwa wanachokifanya wale Young Africans kutengeneza ushindani moja kwa moja. Yaani asiwepo mtu anawaza majungu ya umbea, haiwezekani. Sio, ni vizuri. Siku zote mchezaji ambaye hapambanii namba anawaza ulozi, anawaza majungu kwa meneja, ndo hayo unakuja kuyaona. Lakini mchezaji ambaye anapambania namba kwenye klabu, na kitu kingine ni management. Kama una management, yani kila mmoja ajue, oya bosi kasema jambo fulani, hakuna kulala.
Yanga wamemuongeza mkataba Dennis Nkane, watu walitamani naye atoke aende akatafute changamoto nyingine, maana vita ya namba ni kubwa sana, na hapo umezungumzia mchezaji ambaye labda apambanii namba hii. Kwa upande wa Dennis Nkane inaweza kuwa na athari yoyote hii, maana atafurahi kuendelea kucheza Young Africa.
Nakupa mfano mdogo sana. Nkana ambaye amekuwa hapati nafasi ndani ya Young Africans, nitafutie mechi ambazo amepata nafasi kucheza. Sawa. Young Africans imeonekana kwa kuna shimo eneo lile. Kwa nini? Anadinoa yeye. Sawa. Manake changamoto nyingine iko pale pale ndani ya Young Africans. Yaani kukosa kwako namba ndo changamoto nyingine. Kuna mahali unaweza kusema utoko ukapata changamoto nyingine. Cha kwanza unakosa hela, cha pili unapotea mazima. Akapata changamoto nyingine wapi? Kagera Sugar.
Akose mpunga.
Haiwezekani. Ndio maana nikakupa mfano wewe. Chama ambaye Young Africans hana nafasi, katika muda mchache ambaye ameutumia amepata nafasi ya kucheza, hajafanya kitu. Yaani ni mchezaji ambaye unaona amekosa nafasi, lakini akiingia hujuti. Kuna mechi ambayo Simba alimkosa Elie Mpanzu na Fountain Gate, akaingia Chasambi kajiweka pumbavu. Unaelewa vizuri? Manake hawanoani wachezaji kiushindani wa namba kuanzia kwenye mazoezi. Si ndio?
Leo wana Simba wakisema sasa sikilizeni, msimu ambao umeisha, Kapombe kaa benchi anacheza kijiri mechi 3 mfululizo, unafukuzwa kocha. Unaelewa vizuri? Lakini Yanga walienda mbali hadi Dennis Nkane kuna muda anacheza namba 2. Uongo kweli? Sasa kumbe si unaelewa vizuri? Wachezaji lazima wawe tupa wakinoana wao kwa wao, ndio maana halisi ya timu kubwa. Si unaelewa vizuri? Na kwa mfano, kuna wakati City walikuwa wanamkosa mtu kama KDB na wanafanya vizuri. Ukiondoa anguko la msimu huu ambao lilikuwa limekuta timu nzima wote wakaflop. Na mfano mzuri, msimu ambao Young Africans wanaanza msimu huu, kuna kipindi Young Africans iliflop, unakumbuka? Ikaanza kushinda goli moja kimoko timu kimoko timu.
Kwa nyingi sana.
Na kelele kwa ziko sahihi kulingana na quality ya wachezaji waliokuwa nao, lakini kumbe kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanawaangusha wakawasovu. Waliporudi mechi 4 goli 16, mechi 4 KMC hapo chini ya kocha Sead Ramovic. Uongo kweli? Sasa mbona mpira ni mwepesi tu? Ni mwepesi sana.
AMBOKILE, kwa upande wa Yanga tumalizie hili. Juzi wamefanya mkutano benchi la ufundi, viongozi pamoja na wachezaji kuelekea msimu mpya, malengo ambayo wamejiwekea. Hii inaleta tafsiri gani? Na tumemsikia Engineer Hersi akisema kwamba wasahau mafanikio yao ya msimu uliopita, wanaenda kupambania mafanikio yao mapya ambayo wamejiwekea.
Kwanza ndio maana halisi ya kiongozi ambaye anajitambua. Kiongozi ambaye anajitambua, cha kwanza anakuwa na kiu na mafanikio mapya mengine. Sawa? Haruhusu wachezaji au wafanyakazi akili kurelax kwamba tushapata huko nyuma, sasa hivi ni mwendo wa kulea miguu kambini. Na ndio maana kama kiongozi ikabidi awachane mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, tunaachana nayo, tunaanza challenge mpya. Unalipata vizuri? Ndio maana halisi ya kiongozi. Kwa ile kauli haina ubaya wowote, inakwenda kuamsha wachezaji kujua wajibu wao ni nini. Hawajaja kwenye kucheza, wamekuja kufanya kazi. Nisikilizeni tena, hiyo kauli inazungumzwa na president, sio mjumbe wa kamati tendaji, sio bodi ya wakurugenzi. President anazungumza kauli kama hiyo. Maana yake nini? Moja kwa moja hata wachezaji wageni wanajua president yuko serious.
Hataki masiara.
Ala, unafamasiala nini? Kwa ndo tofauti. Unajua huwezi kunielewa sasa. Nilishasema tangu msimu ambao jamaa anachukua uongozi kwa rais. Nilisema kwa huu namna ambavyo yalivyo. Kwa sababu sifa ya kiongozi asiwe na dharau. Sifa ya kiongozi ni kufungua milango, kupata mawazo mapya. Baadaye wewe ndio unakuja wakaa mbele. Sawa? Kwa hiyo ndio sifa. Lakini sifa kiongozi ambaye anajifungia fungia ndani utafeli. Kwa sababu uruhusu mawazo mengine yaje mapya. Na ni Watanzania wachache sana ambao tuna kasumba hiyo. Wanipata vizuri? Mtanzania changamoto yake ni moja. Akishaona yeye ni ana masters na PhD sio na nini, anaona hata mtu wa kawaida hawezi kumsaidia. Ni upumbavu. Leo hii president wangu akakukuta wewe akakuuliza jambo, mbona kaniuliza hivi? Anatamani kupata wazo lako kwako vipi? Na ndio maana mpaka leo mimi nalaani mtu anaposema Simba inaisajilia Yanga wachezaji. Wewe ni muhuni katika mpira wa Tanzania, ufai. Ufai.
Kwamba wanaleta wachezaji, Simba imekuwa kama scout ya Yanga.
Haiwezekani. Yaani tukiingia kwenye bato ya kumtaka mchezaji fulani eti kwa sababu wewe ulianza ndio umenisajilia. Sasa ni free umelipa wewe. Kwa ni mambo ya kishamba. Kwa utofauti ule jamaa na viongozi wengine atawaendesha zaidi katika eneo hilo. Ni msikivu, anapokea, anasikiliza, anafungua milango ya mawazo. Sio bosi katoka zake tu, hataki hata ushirikiano na vyombo vya habari, katoka zake tu gari imewaka mara 4. Haiwezekani. Haiwezekani. Washa washa na wewe, haiwezekani. Haiwezekani.
Malengo ambayo amejiwekea msimu wa kimataifa na sajili zao nadhani ni kitu ambacho kipo sawa, maana malengo yao ni wanatamani kucheza makundi. Sajili inaonekana ni kubwa zaidi.
Maisha ya mpira ni kama familia. Ukiwa wewe peke yako kuna bajeti yako. Akiongezeka mwenzako mtaacha kula mgawani. Si ndio? Mtakula obu. Akija mtoto ndio utaratibu unabadilika. Kwa kila mpango mkakati, kadri ambavyo maisha yanavyozidi kusonga au safari ya maisha, lazima kuna kuwa na maboresho yake.
Na ndio maana hata CAF wakaenda mbali kutokana na maboresho ya wachezaji wengine kulingana na kuendelea kwa safari ya mashindano. Kwa katika mpango mkakati ambao umekuwa nao wa kutaka tu kuingia tu makundi, maana hapo anakwenda kubadilisha gia angani endapo ikitokea wamefanikiwa kuvuka hatua ya group stage. Na sio kosa. Sio kosa. Ni aibu kusema unaitaka nusu finali alafu unaisha robo finali miaka 5. Maana yake unaonekana wewe muongo. Ni heri wa surprise watu. Ukiangalia hata hatua ya makundi ambayo waliingia Confederation, malengo ya Young Africans ilikuwa ni hatua ya makundi ambayo kwa kuingia tangu 2018. Sawa? Kipindi hicho na kwenye kundi lao wako Gor Mahia na Rayon Sports ya Rwanda kama sitokosea. Sawa? Wakasema malengo yetu sisi kuingia hatua ya makundi. Walipoingia hatua makundi budget ikaongezeka. Sikaja kampuni ya Haya ikaweka bilioni 3 hatua makundi, wakafanikiwa. Wakaenda kwenye hatua ya robo finali. Hawakusema chochote. Step ikaendelea. Unanipata vizuri? Maana sifa ya kiumbe au sifa ya mtoto lazima akue. Mipango lazima iongezeke. Isiwe siko seli haikui inabaki pale pale. Hapana. Kwa hiyo sio kosa katika hili. Yes, sio kosa.
Tuanze tu upande wa Simba wana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.